Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi mwanangu Msukule alivyonitesa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar, na hii ni sehemu ya pili. Basi nikawa namuona yupo peke yake. Mara nikamuona yupo na wale wanawake wawili nyuma yake. Kiasili mimi sio muoga hata kidogo. Kwa hiyo sikuogopa kuona tukio lile. Ila sikuamini nilichokuwa nakishuhudia. Kama ningewaona kwa uwazi bila maruerue, wala nisingeshikwa na mshangao wowote. Basi nilirejea katika tafakari yangu kuhusu uamuzi wa kujiunga au kutojiunga na chama cha kichawi cha kaka. Niliwaza mafanikio, yani faida. Nikaona nitapata mahindi mengi na ndio lengo langu la kuwa tayari nilikuwa na familia kubwa. Niliwaza hasara, yani kutopata. Nikaona nitapata tabu kwani njaa itaingia nyumbani kwangu. Chakula cha kununua, hasa unga, sio vizuri kwa mwanaume unayejua kushika jembe. Hivyo niliamua kukubali kujiunga na chama cha kaka mzee Linus. Nilimwita kaka, akawa anakuja huku akiwa peke yake bila wale wanawake wa maruerue, licha ya kumkazia macho wakati anatembea. Nilimwambia niko tayari. Akasema umeamua kiume mpendwa mdogo wangu. Wanaume ndio wenye maamuzi magumu kama hayo ulioamua wewe. Kaka alinipongeza sana huku akinipa mkono na kuutingisha. Aliangalia juu kwa muda kisha akanigeukia mimi. Alinikazia macho lakini sikuogopa. Akaanza kucheua. Alicheua mara tatu. Halafu akapiga chafya pia mara tatu. Mara nikasikia vishindo kwa zamu. Cha kwanza T, cha pili T, cha tatu T, cha nne T hadi cha saba. Nilihisi nimezungukwa na watu, tena watu wenyewe ni wanaume. Walikuwa wakinigusagusa sehemu mbalimbali za mwili wangu, huku wakisikika kwa sauti za kucheka, kukohoa, kuguna na wengine wakipiga chafya. Sio kwamba walikuwa wakinigusa kwa makusudi, bali kama vile tulikaa kwa kubanana. Mara nikaona mkia wa ng'ombe ukiwa haujashikwa na mkono wowote, lakini ukimwelekea kaka mzee Linus akaupokea. Alianza kunichapachapa na ule mkia kama ananifagia mwilini mwangu. Lakini jambo moja liliniogopesha kwamba haya mambo yalikuwa yakifanyika jioni kukiwa na mwanga wa jua, sio kuna giza. Halafu wananchi walikuwa wakipita kutoka mashambani wakirudi majumbani mwao, huku wakituangalia. Mimi niliona wakituangalia.
Nilimwambia kaka Linus kwamba siwezi kuendelea kukaa pale na kufanyiwa mambo ya kichawi huku watu wanaopita wanatokodolea macho. Si wataenda kusema kwa watu. Kaka akasema hakuna anayetuona. Huku akicheka na kuniangalia kama alikuwa akinionea huruma kwa kutojua mambo ya dunia yalivyo. Nikamwambia kaka, ona watu wanapita wanaangalia tulipo sisi. Akasema wale watu wanatuona sisi kama mbwa wanaocheza. Ndio maana wanashangaa kuwaona mbwa huku mashambani. Akaniambia kwa kujiunga na chama chao nitaona mengi na makubwa zaidi ya yale. Basi baada ya kunifagia mwili mara 7, aliniambia niangalie kule njiani nilikokuwa naona watu wanapita. Nilipoangalia nilimwona mwanaume mmoja mrefu, mnene mweusi ti. Alivaa lubega la shuka jeupe lakini weupe wake ulifubaa kwa uchafu. Alisimama pembeni ya njia akiwanyosha kidole cha pete wale watu kutokea kushoto kwake kwenda kulia. Alikuwa akiwanyosha kidole mpaka wanapopita mbele yake jirani kabisa. Kaka akasema yule mzee ndio kinga ya sisi kutonekana na wapita njia. Kwa hiyo nisiogope. Alipomaliza kunifagia mwilini na ule mkia, alisema kwa sauti akitumia lugha ya kikabila, ne ni mali liengo. Yaani kwa Kiswahili akisema mi nimemaliza kazi. Ghafla likatokea kapu kuukuu mbele yangu. Ndani yake mlikuwa na vikorokoro mbalimbali kama makaratasi yaliyofungwa na kamba za ukindu. Mengine yalikuwa majani makavu ya migomba nayo yakiwa yamefungwa-fungwa hovyo hovyo. Hili kapu halikutokea kwa kuanguka, bali lilikuwa kama limesogezwa na mtu mbele yangu. Kaka alitumbukiza mkono ndani ya kapu, akatoa wembe ulioandikwa na set. Alinichanja utosini chale 3, akanichanja kifuani chale 3, akanichanja kwenye viganja vya mkono chale 6, huku 3 na huku 3. Akanichanja kwenye nyayo chale 3 3. Hizi chale za mwisho kwenye nyayo za miguu alinichanja huku akisema kwa sauti, nyayo zako ndio zitakanyaga mafanikio yako kama ilivyo akili kichwani, mikononi na miguuni. Akaniambia nimkumbushe tarehe na mwaka wa kuzaliwa kwangu. Nikamtajia. Alisema anajua, lakini kwa kazi anayoifanya ilitakiwa nitajie mimi mwenyewe upya. Akaniambia tena nimekumbuka. Isitokee siku ukamtajia mtu usiyemjua tarehe na mwaka wako wa kuzaliwa. Utaliwa mdogo wangu. Hapa naomba niseme kidogo kuhusu habari za tarehe ya kuzaliwa. Nimekuwa nikiona watu wengi siku hizi wanapenda kujitangaza nimezaliwa tarehe fulani mwaka fulani. Hii ni mbaya sana tena hatari pia. Nyota ya binadamu inapitia na kutokea kwenye tarehe na mwaka wake wa kuzaliwa. Mtu mbaya akishashika tarehe na mwaka wako wa kuzaliwa huna ujanja wake. Anaweza kukuharibia vibali kwa binadamu wengine. Anaweza kukuharibia nyota yako. Utashangaa kila unachokifanya hakina mafanikio. Kila unachokifanya hakifiki mwisho mzuri, au niseme hakina mwisho mzuri. Hili eneo wengi linawahusu. Mfano, unapanga kufanya jambo na mtu kesho asubuhi, na mpango huo utakuwezesha kupata pesa. Asubuhi inafika, unakutana na yule mtu, unashangaa kabadili mawazo bila sababu yoyote ya msingi. Mpango umezimika. Ujue kuwa mvuto wako ulishaharibiwa kupitia tarehe na mwaka wako kuzaliwa. Na lazima aliyekutenda atakuwa mtu wako wa karibu. Cha kufanya katika hali kama hiyo ni kumtafuta mtaalamu wa kukufungua. Wengine huwa wanakwenda kwenye nyumba za ibada kwa watumishi wa Mungu kuombewa. Na hili pia ninaliunga mkono hasa. Basi kaka alipomaliza kunichanja, alinishikisha ule wembe.
Akaniambia nisimame na wima. Nikasimama. Akaniambia niiname kichwa kielekee chini, halafu niutupe ule wembe nyuma yangu kwa kupitia katikati ya miguu nikiwa bado nimeinama. Nikafanya hivyo. Halafu akaniambia nisimame tena wima. Nikasimama. Akatoa katika kapu kifuko cha kitambaa. Akaniambia nitoe punje moja ya muhindi. Nikafanya hivyo. Akaniambia nifukue chini kwa kidole gumba cha mguu wa kushoto. Kisha nifukie ile punje huku nikisema punje ota. Nikafanya hivyo. Punje ikaota haraka na kurefuka kutupita sisi, kisha ikatoa mahindi makubwa matatu. Lakini muhindi ule ulisongwa na majani marefu kiasi kwamba muhindi ukawa hauonekani vizuri. Akaniambia nichukue punje nyingine kama 50 kisha nifanye kama nilivyofanya kwenye punje ya kwanza. Nikafanya hivyo. Pakaota mahindi mengi sawasawa na idadi ya punje, lakini yalisongwa na majani pia. Kaka mzee Linus akaniambia pale ndipo anapopataka nikae sawasawa ili nimwelewe, na ndipo penye mazao mengi. Alisimama na kuita watu wanne, wakatokea wakiwa wameshika majembe. Katika hao watu mmoja nilimjua. Tunafanya wote vibarua mkongeni, lakini alikuwa hajatokea kazini siku tatu anaumwa. Aliwaamuru waingie kwenye mahindi kupalilia. Ndani ya dakika moja tu walimaliza palizi. Wakasimama pembeni, mara mahindi yakakauka. Wale watu wakaingia kuvuna. Ndani ya dakika moja tu wakamaliza na mahindi wakanirundikia mimi mbele yangu, wao wakatoweka. Umeyaona haya ndugu yangu? Kaka aliniuliza. Nimeyaona ndugu yangu, nilimjibu huku nikiachia tabasamu. Jana nilimwambia mkuu wetu akanipa maelekezo haya niliyokupa. Hapa siko peke yangu. Nipo na wasaidizi wake 7 wanashuhudia. Ulioyafanya hapa ndiyo utakuwa ukiyafanya msimu wa kilimo. Lakini kwa kufuata nyakati sio kama hivi kwa siku moja. Nilimwambia sijamuelewa. Akaniambia msimu wa kulima mashamba ukifika, nitaita watu wanilimie. Msimu wa kupanda hivyo hivyo. Msimu wa kupalilia mahindi na mavuno vile vile. Na atakuwa akinielekeza cha kufanya. Basi akaendelea kusema, lakini kuna njia ya pili. Kuna kulima kwa watu kama nilivyokuambia, lakini pia kuna kulima kwa kutumia misukule. Unakuwa na misukule yako. Wakati wa kilimo wanakulimia, wakati wa kupalilia wanakupalilia, wakati wa kuvuna pia hivyo hivyo. Lakini hawa misukule unakuwa unawafuga mwenyewe, unawalisha mwenyewe. Yaani unawatunza mwenyewe. Na miongoni mwa misukule lazima watoke kwenye damu yako mwenyewe. Nilimuuliza watoke kwenye damu yangu kivipi? Akasema watoto wa kuwazaa au ndugu wa kuzaliwa kwa baba na mama mmoja. Yaani kaka alimaanisha kama mimi naweza kumchukua msukule hata yeye kwa sababu ni kaka yangu wa damu moja. Nilimwambia nimekuelewa. Ghafla nilipomaliza kusema nimekuelewa, yakasikika makofi. Halafu sauti moja ikafuata. Wewe sasa ni mmoja wetu. Ha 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 ha. Karibu sana. Tunaonana sana kazini lakini leo tumekutana hapa. Kaka akaendelea kuniambia, ila sikia jambo moja. Siri hii hutakiwi kumwambia mtu hata mkeo. Ila ukitaka kumwambia mtu au mkeo lazima awe anataka kujiunga. Halafu ile sauti kaendelea. Hongera sana. Tutaonana kesho kwenye mkonge. Sauti ikakatika ghafla. Nilitafuta sauti hiyo akilini mwangu sikuipata. Baadaye kaka aliniambia kuwa yeye atakuja nyumbani usiku. Nikamuuliza apikiwe nini.
Akasema hatakuja kindugu, atakuja kikazi. Basi nikamkaribisha na nilirudi nyumbani. Nilimkuta mke wangu akinipokea akinipa pole kwa kazi. Lakini akaniuliza kwa nini nilichelewa kurudi siku hiyo. Nikamdanganya kwamba nilikwenda kuangalia shamba lingine mahali. Halafu nilimwitikia pole yake huku nikiangalia pembeni kukwepa tusionane macho, ili asinisome uso kwa sababu sikuwa kawaida. Nilichokifanya, nilimwomba maji nikisema nilikotoka ni mbali sana. Nilitembea na kutoka jasho. Alinitengea maji ya kuoga. Ilibidi niende bafuni na kushikashika maji kisha nikajipaka mwilini na kuyamwaga. Kwa sababu kaka aliniambia sitakiwi kuoga siku hiyo. Na kama ningeoga maana yake ningeondoa dawa kwenye chale nilizochanjwa. Lakini tendo la kwenda kuoga lilikuwa la lazima kwa sababu mke wangu alishazoea hivyo. Nilirudi ndani nikiwa na wasiwasi wa kugundulika kwamba sijaoga. Lakini mke wangu hakunigundua. Nikashukuru sana. Baada ya kula chakula cha usiku tulipumzika nje ya nyumba. Mke wangu alikuwa pembeni yangu tukibadilishana mawazo haya na yale. Pia aliniuliza kuhusu shamba nililomwambia nilikwenda kuliangalia. Nikamdanganya halifai kwa sababu halina rutuba. Hapo nilikuwa namsubiri kaka mzee Linus, kwa vile aliniambia atakuja nyumbani kikazi. Sikumwambia mke wangu kuhusu ugeni wa shemeji yake huyo. Angeuliza maswali maana haikuwa kawaida kwa nyumba yetu kupata mgeni usiku. Basi nilikaa pale nje mpaka mimi nilianza kusinzia. Mzee Linus hakutokea. Mke wangu hakuwa na kawaida ya kutangulia kulala kabla ya mimi. Alizoea kwenda pamoja. Lakini ilibidi aniulize, Baba Daudi, leo hatuendi kulala? Nilimwambia atangulie nitafuata. Na hivyo akaondoka. Ilikuwa kufumba na kufumbua tu baada ya mke wangu kuingia ndani. Kaka alizuka na kusimama mbele yangu akiwa uchi wa mnyama. Nilishtuka sana kumwona vile. Ni kaka yangu na mheshimu sana. Sasa kunijia vile kwa kweli niliamini kuwa alishafika kwa njia ile ya uchawi, bali hakutaka kujitokeza kwa sababu shemeji yake alikuwepo. Karibu sana. Nilimkaribisha kwa sauti. Alisimama akitanua miguu kiasi cha kuacha nafasi ya kupita mtu katikati yake. Alinishika mkono, akapiga mguu chini kama mtu anayepiga gwaride. Halafu akanielekeza nipite katikati ya miguu au niseme mapajani mwake. Nikatokea upande mwingine kwa nyuma yake. Kufumba na kufumbua tulikuwa chini ya daraja kubwa ambalo chini limekauka maji. Halipitishi maji kwa wakati ule. Lakini juu magari yalipita kama kawaida. Pale chini ya daraja ngoma zilikuwa zikipigwa na wachawi ambao tuliwakuta. Wengine walikuwa wakicheza kuzunguka wapiga ngoma ambao wao walikuwa katikati. Halafu palikuwa na moto mkubwa uliosaidia kufanya mwanga na kuondoa giza. Ile ngoma hadi leo sijajua ilikuwa ngoma ya aina gani. Kaka akaniambia kila atakachokuwa nafanya yeye na mimi pia niige kwa usahihi wake. Nikamwambia sawa. Aliingia kwenye mstari wa wacheza ngoma na kuanza kucheza kwa kurukaruka. Mguu mmoja juu, mwingine chini. Hivyo hivyo na mimi nilimuiga. Kumbe pale chini ya daraja tulipokuwepo palikuwa na kaburi kubwa, lakini halina msalaba wala jiwe pana. Na wapiga ngoma ndio walikaa juu ya lile kaburi wakipiga ngoma. Ni eneo ambalo haikuwa kawaida kuwepo kaburi, tena moja tu. Nilisema nitamuuliza kaka nini kilitokea. Mara mzee mmoja alivua nguo yake aliyojifunga lubega, akaiweka chini. Hapo ngoma zilikuwa zikiendelea kurindima. Hapa naomba niseme kidogo. Kwa kawaida mahali ambapo wachawi hukutana na kucheza ngoma huwa hapaoti nyasi.
Pia panakuwa na udongo mweusi na vijiti vikavu vingi na matone matone kama ya mafuta. Pia pembeni lazima pawe na majivu. Hiyo ni kawaida ukiona eneo liko hivyo. Ukikutana na mazingira hayo jua ni mahali wanapokutana wachawi. Lakini hapawezi kuwa mahali pa kuweza kuonekana kirahisi na watu wenye macho mawili au kwa wapita njia wa kila siku. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.